Na mtazamaji, karibu sasa ni saa 7 hivi, wakati ambapo tunakufahamisha taarifa ambazo zinajiri kutoka maeneo mbalimbali katika TV47 Matukio awamu ya saa 7. Ili uzidi kumakinika, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ili tukufahamishe mengi zaidi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kujuze. Umaskini miongoni mwa familia nyingi katika kaunti ya Bungoma huchangia pakubwa wasichana wengi kuacha shule na hata kuolewa. Haya ni kutokana na ukosefu wa sodo na elimu ya afya ya hedhi. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Bungoma, Wanji Sostin, na mengi zaidi.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo wa kaunti ambazo zimekuwa zikikumbwa na changamoto za kukabiliana na visa vya mimba za mapema. Ni suala ambalo wakazi wa Bungoma Magharibi kwa ushirikiano na wakfu wa Murakwa wamejitwika jukumu la kuwahusisha vijana wanaobalehe kwenye mazungumzo na hata michezo mashinani. Musungu Murakwa ambaye ni mwenyekiti wa wakfu anasema wamekuwa wakihamasisha vijana shuleni na sasa kupitia juhudi hizo visa hivyo vimepungua na kuna ufanisi kwa baadhi ya vijana, swala ambalo limetiliwa mkazo na mwalimu Joseph Olita.
Engage them in terms of talking to them, talking about menstrual cycle, about general body cleanliness and hygiene. We also encourage them to participate and learn well in school so that they become better citizens of the country. We have been doing this in a number of schools. We have about 17 schools that we have been using, majorly primary schools and secondary.
One of the major problems we realize in Bungoma County is the lack of confidence among our girls and boys, the younger generation. And this lack of confidence has led them into problems like the issues of teenage pregnancy, the issues of peer pressure.
NDT program has helped our teenage girls so that they can avoid situations of pregnancy and early marriages.
Netball has really helped us a lot. It has enabled us to gain courage in whatever we do, and it has also built our confidence.
Musungu Murakwa helped us to teach us how to overcome negative peer pressure.
Deborah Kisongochi ambaye ni mkazi wa eneo bunge la Sirisia anasema kuwa uhaba wa sodo umekuwa tatizo kuu kwa watoto wasichana na kuchangia katika visa vya mimba za mapema.
When I'm talking about menstrual poverty, I'm talking about the ability or the inability of girls from my community, because I come from Sirisia constituency, that's where we are today. They don't have the ability to even have access to sanitary towels. And through that, they are absent in schools, they are missing on classes. Some of them are being lured into even early marriages because of a sanitary towel. Some of you might sit there and think, how can a sanitary towel make a girl or a student back in Sirisia constituency not to go to school? It's a huge menace. Another thing is there's the issue of shame and stigma around even menstrual health.
A school like Kibindoi Primary, for example, previously had so many cases of teenage pregnancy, but for the last 3 years, not a single case of teenage pregnancy has been reported in that school.
We are going to end up by giving the girls the sanitary pads and the boys soap, so that we enhance a little support towards them, towards their hygiene and body care.
Wanataka serikali kuhamasisha vijana dhidi ya jinamizi hili mashinani badala ya kuwashirikisha na kuwapa washikadau mafunzo kwenye mikahawa na mikutanoni.
We should take out the conversations from the boardrooms and bring them to the villages where real life situations are happening. Some of us are only holding these conversations in boardrooms, in hotels, in restaurants, in town, but the real conversations where there are conflicts happening on matters menstrual health, on matters kids missing school, are in schools.
Mazungumzo na kuhusishwa kwa wavulana na wasichana ni njia mojawapo ambayo inaweza kukabiliana na visa vya dhulma za kijinsia na vilevile mimba za utotoni. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Shukran sana Wanji Sostin kwa taarifa.